Nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyejaa neema na rehema, na huyu Mungu kila mwanadamu anatakiwa amheshimu. Lakini usishangae kikuta mwanadamu huyo aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu hana adabu, hana heshima kwa Mungu. Na Mungu anaangalia tu. Kuna wakati naye Mungu walivyomkorofisha akaleta gharika, akaamua kumfuta mwanadamu katika uso wa dunia. Alipomfuta mwanadamu huyu, akajua kwamba sasa huyu mwanadamu atakayeendelea kuwepo angalau atakuwa na adabu na heshima. Mambo yakawa yale yale. Mungu akasema, sitabishana na mwanadamu kwa sababu mwanadamu anayoyawaza siku zote ni ukorofi na ujinga uliomjaa ndani yake. Mpaka leo mwanadamu anavumiliwa na Mungu. Hii ndio kauli ya Mungu, kuvumilia. Anamvumilia mwanadamu. Sasa mimi nashangaa hawa watu wengine ambao hawana uvumilivu na mwanadamu. Mwanadamu ni mkorofi, wewe umvumilie. Sasa dakika nilizopewa mimi ni nyingi sana, lakini niende kwenye pointi kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho. Waebrania 12:14, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hataweza kumuona Mungu. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inashughulika na jamii na kamati nyingine zote, taasisi nyingine zote, kupitia siku hii ya amani duniani, niziombe zishughulike katika kuboresha maisha ya mwanadamu. Ukisoma ile Isaya 43 mstari wa 25 na 26, Mungu anasema kupitia nabii Isaya, mimi Mungu, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako, na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa ndio wakati mzuri huu. Vyama vya siasa tumezungumza sana, tunazungumza sana, ni taasisi muhimu kwa maendeleo ya mwanadamu. Mketi pamoja kama Mungu anavyomwalika mwanadamu, tuhojiane. Hojianeneni, mzungumze, zungumzeni. Hata kama mnataka kuzungumza kwa mwaka mzima, mnaweza kuzungumza tu, hata kama hamtakubaliana, zungumzeni. Lakini mimi nazungumza kwa mamlaka ya Mungu. Jamii, mwanadamu wa kawaida asikorofishwe. Jamii, wanadamu wa kawaida wasikorofishwe. Wao waletewe mambo yatakayoweza kuwaendeleza ili kusudi waendelee na shughuli zao. Tumeshiriki sana katika haya mambo ya amani, na dunia inaiangalia Tanzania. Hawa wanawezaje pamoja na ukorofi? Sasa hivi anayeleta ukorofi ni nani? Kuna mfalme wa ulimwengu. Mfalme wa ulimwengu wote sisi viongozi wa kiroho tunamfahamu. Na huyu naye anataka kummiliki mwanadamu. Kwa kummiliki mwanadamu anamuondoa ule ufahamu wake asishughulike na mambo ya maendeleo, lakini kutoka Januari mpaka Disemba ndio hayo unayoyasikia. Mimi ningetegemea katika maisha haya tulionao na nafasi tunaopewa, ningetegemea niambiwe katika kota ya mwaka Mtanzania mmoja amegundua kitu fulani, bidhaa fulani, lakini kutoka Januari mpaka Disemba utasikia mara huyu karuka na ungo kakamatwa, mara mambo mengine sitayazungumza. Basi kazi yetu sisi ni hayo hayo tu, karuka na ungo, kakamatwa, sijui kafanywaje. Hivi sisi hatuna viwanda? Jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa pale kwenye taasisi ile katika ya mambo ya viwanda na biashara, watu walete ubunifu. Sasa ubunifu wa ukorofi huo mwisho. Na sasa si viongozi wa dini, viongozi wa kiroho tumeamua kitu kimoja. Si mnasema watu wanaofanya ukorofi hawajulikani, si ndio? Sasa nisizungumze peke yangu. Si ndio hawajulikani? Mungu hawajui. Sisi tunaomba hao wanayoyafanya hayo maovu wawekwe hadharani, ili kusudi vyombo vinavyohusika na sheria viweze kuwashughulikia. Sisi hatutaki ukorofi. Nimalizie kwa kusema hivi. Jana, na nikizungumza hivyo anafahamu, jana nilikuwa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Pale kuna kitengo cha usalama, kuna polisi. Akaletwa kijana kasuka malasta yake, kaletwa pale asubuhi saa 3 tayari yuko njui, sijui katafuna vitu gani. Sasa yule, sasa nisizungumze hilo, nasikia wamesameheana. Nilikuwa pale na mimi nilikuwa na mashauri yangu. Akaambiwa kaa chini. Asema mimi na uhuru wa kusimama bwana. Si akapata kibao. Mwaka 76 nilikuwa pale JKT Ruvu. Ukiwa mwanajeshi mambo ya mazungumzo yanakuwa hayapo. Kaa chini, kaa chini. Sasa siku hizi watu wanasema hivi uhuru, demokrasia, anaambiwa kaa chini, anaambia mimi na uhuru. Wewe kweli unaweza kuhojiana na polisi akikwambia kaa chini, unamwambia na uhuru, wakati amekukamata wewe ulifanya uhalifu? Jamani, tusiwe na fikra ambazo hazipati ukombozi. Mwisho, Tanzania ni nzuri sana. Katika Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza kuwa ni taifa ambalo kama likitumia resources zake ni namba 1 katika Afrika. Kama ikitumia rasilimali ilizo nazo ni namba 1 katika Afrika. Sasa hayo mataifa hii, sasa ngoja nitumbue jipu kidogo. Hayo mataifa ambayo hayataki sisi tuwe namba 1, wanataka wao watutawale kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, ili sisi tuwe omba omba. Mheshimiwa, naomba nimalizie hii. Nisipolizungumza itakuwa nitakukosea kabisa. Maana intellectualism ulionayo jana imenifurahisha. Hivi kuna haja kweli Tanzania kuagiza vijiti vile vya kuchokonoa meno kutoka nje? Sasa kama sisi hatujakombolewa kifikra, bado tunatawaliwa, hivi tunataka nini? Asalamu alaykum.